Hali nchini Marekani bado ni tete, vifo vikiongezeka kwa watu waliokumbwa na maambukizi ya virusi vya Corona. Liberatus Mwang'ombe akiwa Washington DC, tumekuwa tukizungumza naye mara kwa mara kujua hali ilivyo huko na kwa utaalamu wake wa mfumo wa upumuaji. Leo nikizungumza naye, anaanza kutufahamisha kwa nini nchini humo Waafrika weusi ndio wanakufa zaidi.
Kuna sababu kuu mbili. Kuna sababu ya kiuchumi na kijamii, yani social economy reasons. Ukija katika sababu ya kijamii, unaweza kuangalia namna ya maisha watu weusi wanavyoishi, na kuna kitu kinaitwa pre-existing condition au hali tete au hali ya awali, hali ya maradhi ambayo watu weusi wanayo kutokana na vinasaba vyao. Kwa mfano, unene yani obesity, diabetes yani kisukari, magonjwa ya moyo, pumu na blood pressure.
Tulitarajia wiki hii lile jedwali linaloonyesha idadi ya vifo na maambukizi kama lingeshuka hivi, lakini bado hali inaonekana ni tete. Kwa nini?
Kwa sababu ukipata ugonjwa wa coronavirus inachukua siku 10 mpaka 20 kuwa mahututi. Sasa hivi kuna watu wengi sana wako ICU, wako intensive care unit, lakini watu wengine waongezeki. Na 20% ya watu wanaowekwa kwenye ventilator, ile mashine ya kupumuliwa, ndio wanaweza kupona, na 80% wanapoteza maisha. Kwa hiyo bado tunatarajia wataendelea kupoteza maisha mpaka wiki moja, wiki moja na nusu mpaka mbili. Baadaye ndio tutaanza kuona ile jedwali inaanza kushuka chini kabisa, lakini hali imetengamaa.
Hebu tuangalie swala jingine ambalo tunaweza kwenda kisiasa kidogo. Rais Trump kwa nini analaumiwa hivi sasa? Utakubaliana na mimi kwamba hakukuwa na mipango makini tangu mwanzo?
Ni swali zuri. Tukumbuke mwaka huu ni wa uchaguzi na mambo mengi yanaendelea. Kwa hiyo ni kweli Rais Trump alikuwa amepewa taarifa kuhusu hili gonjwa, na ikumbuke tu kifo cha kwanza cha gonjwa la coronavirus Marekani kilikuwa ni March tarehe 1, yani kifo cha kwanza, na alikufa mtu mmoja tu. Na Aprili tarehe 1 walikufa watu 5,100. Mpaka sasa hivi wamekufa watu 23,000. Sasa hizi tahadhari Trump alipewa kipindi cha Januari ambapo kulikuwa hakuna kifo chochote Marekani na kulikuwa hakuna tishio lolote. Sasa nadhani yeye mwenyewe Trump alikuwa anajaribu kubalance uchumi na hili swala la coronavirus. Trump alichelewa, hawakuchelewa. Kwa kweli naweza nikasema kwa sababu alipata intelijensia mapema, angeweza kuact mapema zaidi, angeweza kupunguza idadi ya vifo.
Tulizungumza wiki iliyopita au wiki mbili zilizopita kuhusiana na ugonjwa huu. Sasa wanasema kwamba unapatikana pia kwenye hewa. Ukasema kwamba bado utafiti unaendelea. Kuna chochote kimetoka kuthibitisha kweli kwamba virusi hivi vya Corona viko hewani?
Ni kweli virusi vya corona inaonekana kweli vinakuwa hewani, lakini sio kwenye hewa kama hewa. Lazima mtu aliyoathirika na virusi vya corona aidha apige chafya ima akohoe, ndio vile virusi vinaweza kukaa hewani. Na wanasema mtu aliyoathirika na corona akipiga chafya, vile virusi vinaweza vikaruka kama futi 27, kama mita 9 hivi, na vinaweza vikakaa hewani kwa muda fulani. Na ndio maana tahadhari imekuwa inatolewa, watu wavae maski, watu wanavyopiga chafya, wanakohoa wazibe mdomo wao, kwa sababu vile virusi visiruke na visiweze kuwaambukiza watu wengine. Ni kweli virusi vya coronavirus vinaweza vikakaa hewani.